Sifa za wanaume wasiokuwa na ndevu. Wanaume wasio na ndevu ni mahandsome, wanavutia na wana pesa, wanapendwa na wadada, wanajikubali na hawana mambo mengi. Wanaume wasio na ndevu ni watulivu, wakipiga picha wanatokelezea vizuri, wanaaminika, wanapendwa na jamii na wastaarabu kabisa. Asilimia 80 ya wanaume wenye ndevu wangeambiwa wachague kati ya ndevu na kutokuwa na ndevu, wangechagua kutokuwa na ndevu. Hebu hii leo tuangalie sifa za wanaume wasio na ndevu. Watu wasiokuwa na ndevu ni watu makini sana na kuaminika. Pia ni wajasiri waliojaa hofu ya Mungu, kuishi vizuri na watu wengine. Wanaume wasio na ndevu wana akili nyingi, na ndio maana sehemu nyeti zote huwezi kukuta wameajiri mwanaume mwenye ndevu. Ni ngumu kumkuta rais ana ndevu, ni ngumu zaidi kumkuta mwanajeshi ana ndevu au polisi. Wanaume wasio na ndevu ni waaminifu, wenye mapenzi ya kweli, wanaojali. Kama uamini waulizi wa dada wanaotembea na wanaume waliofuga ndevu alafu kichwani wana upara, hawa ni zaidi ya pasua kichwa. Watu wasio na ndevu wana nguvu ya mamlaka na wengi wao wana pesa, wasiopenda kujionyesha, wanapenda kucheka na katika maisha yao wanampenda mtu mmoja tu. Hawana michepuko hawa jamaa. Watu wasio na ndevu wanajiamini kuliko watu wote duniani, na ndio maana kila siku sura zao zinaonekana na uchangamfu. Sifa kubwa nyingine ya wanaume wasio na ndevu, hawazeeki mapema, na hii ni sababu ya kisayansi kabisa, zikisema mtu akikosa ndevu ngozi yake haivutani wala hatoki makunyanzi. Wanaume wasiokuwa na ndevu hawakai sana chooni, hawamalizi sabuni kwa haraka wala mafuta baby care. Wanaume wasio na ndevu hawana michezo ya ajabu. Wanaume wasio na ndevu wana nguvu duniani, kuanzia Barack Obama, Jakaya Kikwete, Kim Jong Un, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe na wengineo wengi. Wanaume wasio na ndevu ni watu makini kabisa. Mimi ni Steve Champion.